أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانه تجلى في كل موجود وجوده وأشرق في كل مشهود شهوده. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، عرفته الألباب بآياته الظاهرة وولهت النفوس بتجلياته الباهرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الأنداد والأضداد وتقدس عن الصاحبة والأولاد، تعالى الله عن الأشباه والأمثال وهو الكبير المتعال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اختتم به رسالاته وقرن دعوته بأعظم آياته، وشرفه بما اختصه به على جميع مخلوقاته، أرسله رحمة للعالمين وسراجا للمهتدين وإماما للمتقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia kesi nzima ya anayetajwa kuwa Al-Mahdiyu Al-Muntadhar. Katika utangulizi au katika klipu ambayo ilikuwa ni ya utangulizi, basi ilitaja namna ambavyo tutaendesha darsa zetu hizi, na tukasema kwamba nukta ya mwanzo ambayo itazungumzia swala hili zima basi itaanza na majukumu ya mwanadamu katika kuitumikia dini. Majukumu ya mwanadamu, na tumetaja mwanadamu, hatukutaja Muislamu kwa sababu Muislamu na kafiri wote watakiwa wamtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Muislamu ameridhika na kile ambacho amekadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kafiri hakukinai na zile hoja, kwa hiyo akaamua kujitengea nafasi nyingine mwenyewe ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hairidhii nafasi hiyo, isipokuwa Mwenyezi Mungu anairidhia nafasi moja tu, na ndio mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Uislamu basi hiyo haitokubaliwa kwake, na kesho akhira mtu huyo atakuwa ni mwenye kuhasirika. Kwa hiyo tutazungumzia majukumu na wajibu wa mwanadamu katika kuitumikia dini. Wajibu wa kwanza ni wajibu wa kiitikadi ama tauhid, na wajibu huu ni kama ilivyoelezewa kwa ufupi tu bila ya kuzama sana katika mlango huo, hadithi ya Jibril alayhi salam pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, kwa sababu hadithi ni ndefu, lakini tutataja tu yale ambayo tunayataka katika maudhui yetu. Akasema sallallahu alayhi wasallam, al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil jannati wan nar, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, wal mizan, wa tu'mina bil ba'thi ba'da al mauti wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Al-imanu, imani, an tu'mina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaacha mambo yote ukamwamini yeye peke yake, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na mitume wake, wa rusulihi, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wa tu'mina bil jannati wan nari wal mizan, na vile vile ukaamini kuwepo kwa janna na kuwepo kwa moto na kuwepo vile vile kwa uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tu'mina bil ba'thi ba'da al mauti, na ukaamini vile vile kufufuliwa baada ya kifo. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na ukaamini kadari ya Mwenyezi Mungu, khairi yake na shari yake, kwamba vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni upande wa itikadi. Asafishe mwanadamu moyo wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe mnyenyekevu mwanadamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambacho kinaingiza katika nafsi uchafu, basi kitu hicho ajitenge nacho na amuelekee Allahu Jalla Jalaluhu peke yake. Huo ni upande wa itikadi. Ama jambo la pili katika wajibu wa mwanadamu mbele ya dini ni matendo. Matendo nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi hiyo hiyo ya Jibril alayhi salam, al-Islamu, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hii yaungana na ile katika itikadi hapo kwamba ushuhudie ya kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa haki kwa haki isipokuwa Allah peke yake na Muhammad ni mjumbe wake. Inaunganisha bado katika itikadi hiyo. Kisha baada ya kusafisha itikadi yako ukawa katika mpango huo wa an tuqima salah, kisha usimamishe sala, watutia zakah, na utoe zaka, watahujja watatamira, na uende kuhiji Maka na kufanya umra, japokuwa hii lafdhi hii Daruqutni ameitia illa, lakini imekuja hivyo katika baadhi ya riwaya. Watasuma Ramadhan, na vile vile ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huo ni wajibu wa mwanadamu katika upande wa matendo. Upande wa itikadi, asafishe moyo wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atumikishe viungo vyake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha upande wa matendo, asafishe na asakhirishe viungo vyake kwa ajili ya kumtumikia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ama upande wa tatu katika wajibu wa mwanadamu mbele ya dini ni tabia au adabu. Adabu na tabia ni yale mambo ambayo Muislamu atakiwa ajipambe nayo na ajiepushe na kila ambayo yatakuwa ni kinyume na hayo. Mfano, an yuhibba almuslimu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, Muislamu ampendelee mwenzake yale ambayo ayapendelea yeye nafsi yake. Kadhalika katika tabia, Muislamu ajiepushe na hasad na atambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambacho amempa ni kwa makadirio yake na kila ambacho amemnyima ni kwa makadirio yake, na kila aliyepewa amepewa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyenyimwa amenyimwa kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo asiufanye moyo wake kuwa na vifundo mbele ya Waislamu wenzake au mbele ya wanadamu wenzake kwa ujumla. Kadhalika, miongoni mwa tabia ambazo atakiwa ajiepushe nazo ni tabia ya kibri. Mtu atakiwa awe na tawadhu na ajiepushe na kibri. Mtu atakiwa awe na tabia njema, ajiepushe na kila aina ya tabia chafu. Hivyo ndivyo ambavyo Muislamu ama mwanadamu kwa ujumla atakiwa aishi katika maisha yake. Sasa tukirudi katika huyu Al-Mahdi al-Muntadhar ambaye ndiye maudhui yetu, je, aingia katika mambo haya matatu makuu ambayo ni wajibu wa mwanadamu mbele ya Mola wake au mbele ya dini yake? Jawabu, tunapata kwamba huyu Mahdi haingii katika swala la itikadi. Maana yake si katika mambo ambayo Muislamu atakiwa ayaitakidi katika dini yake, wala haingii katika matendo. Maana yake si katika mambo ambayo mwanadamu atakiwa ayafanyie kazi katika mwenendo wa maisha yake. Haingii katika adabu wala tabia. Maana yake si katika tabia njema ambazo Muislamu ama mwanadamu atakiwa ajipambe nazo na ajiepushe na kinyume chake. Kwa hiyo ikiwa haingii katika wajibu huu wa mwanadamu mbele ya dini yake, huyu atakuwa anawekwa katika fungu gani? Bila shaka fungu atakalokuwa anawekwa ni lile fungu ambalo halitakuwa na nafasi yoyote katika dini.
La si katika itikadi, wala si katika matendo, wala si katika tabia. Kwa hiyo ikiwa hayumo sasa katika mfumo wa namna hiyo, yani hakubaliki kwenye itikadi ya Kiislamu, wala hakubaliki kwenye matendo ya dini, wala hakubaliki kwenye tabia njema ambazo atakiwa mwanadamu, huyu atakuwa ni mtu ambaye hayupo katika utajo wa ulimwengu wa dini ya Kiislamu. Lakini ikiwa hayupo katika mfumo huo, mbona kwenye vitabu atajwa? Mbona watu washika kidedea, baadhi ya mashehe wakubwa kumzungumza mtu huyu na vilio na kutaja kwamba mtu huyu atatokezea na kuweka ushahidi wao katika riwaya ambazo wazinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo ambalo tutalizungumza katika nukta ya pili au ya tatu, ambayo nukta hiyo itahusisha historia au chanzo cha kutajwa huyu Mahdi al-Muntadhar. Na tutaishia hapa ili tupate nafasi katika klipu inayofuatia kuelezea kwa marefu na mapana hiyo historia na chanzo chake. Hadha wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.